Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge, mjukuu ya Mama Ngina. Mimi nilisikia juzi Vice Chairman wa chama chetu cha chama cha JUBILEE, Honorable Mheshimiwa David akisema ya kwamba David Murathe akisema ya kwamba RAILA Odinga wachana broad based government, kisha chama cha JUBILEE imuunge mkono. Na mimi kama kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, nataka kusema RAILA Odinga ako sawa kwa handshake na broad based. Na hiyo ilikuwa ni maoni ya Mheshimiwa David Murathe. Na kila mtu ako na maoni yake kwa chama kusema yale ambayo anaona ya kwamba ni sawa kwake. But mimi kama kijana tunasema ya kwamba business ya Mheshimiwa RAILA Odinga tulimalizana nayo. Wacha baba kule kwa serikali, akipenda simame pande hiyo ya William Ruto, lakini upande wa JUBILEE tuko na candidate wawili. Tuko na Mheshimiwa Governor Trans Nzoia George Natembeya na tuko na Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, daktari aliyekuwa waziri wa usalama katika serikali ya babangu Uhuru Kenyatta. So any business between us ka party JUBILEE na Mheshimiwa Prime Minister haiko. Hiyo ni maoni ya Mheshimiwa Murathe peke yake. Hatuna muda ya kuharibu kwa vitu yenye takani. Sasa hivi vijana wanataka vijana wa kisasa. Na viongozi wa kisasa ni Mheshimiwa Governor Trans Nzoia George Natembeya, Mheshimiwa Daktari Fred Matiang'i. Hao wawili ndio chama chetu wa chama cha JUBILEE. Tunawapigia hiyo pato na hao ndio tutasimama nayo kama kichama. So maoni ya Mheshimiwa Vice Chairman hakuna mtu anapingwa. But hiyo ni maoni yake. But nowadays ukijaribu kuleta Mheshimiwa RAILA Odinga na Gen Z haingiani. So mimi kama wandani wa chama cha JUBILEE ningependa kuzingatia na kuambia wanachama ya kwamba candidate wetu ambayo wengi wanajua ni Matiang'i, na tunamkaribisha tena, tunaweka ndani tena Mheshimiwa Gavana Trans Nzoia, kwa sababu hao ndio viongozi ambao vijana ama Wakenya sasa hivi wanataka, kwa sababu matendo yao, msimamo yao na nia yao na ajenda yao ya taifa la Kenya ndio vijana wanataka. Kwa sababu tumeona during serikali ya Uhuru Kenyatta, kati ya Matiang'i alipopewa wizara wa elimu akanyorosha, akapewa interior akanyorosha. Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia His Excellency George Natembeya alikuwa regional commander na tulimuona jinsi alikuwa anafanya kazi, kwa sababu alipewa full control na full support na Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta Muigai, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, na alifanya kazi nzuri, akahakikisha shamba ya ile Mau, wale wanyakuzi ya wanasiasa kutoka North Rift wamerejesha shamba hilo, na kila mtu alirejesha na kila kitu kiko sawa. So Mheshimiwa George Natembeya na Daktari Fred Matiang'i hao ni viongozi tunapigia pato. Hatutaki mambo ya kuambiwa tumeibiwa. Hatuna nafasi kama hiyo tena katika taifa la Kenya. Ajenda ya chama cha JUBILEE ni kutransform Kenya namna Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, babangu, party leader wangu, boss wangu alifanya kazi. Ukienda Dongo Kundu Lamu utaona Dongo Kundu, utaona yale Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amefanya. Ukielekea maeneo ya Ukunda, hiyo ni bypass ambayo imejengwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ukienda maeneo ya Lamu, ile port Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alijenga. Ukienda port ya Kisumu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alijenga. Hiyo ni chama cha JUBILEE. Ukienda kule Kanamkemer, kule Turkana, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alijenga barabara. Ukienda Kericho Kisumu Road, Uhuru Kenyatta alijenga. Ukienda Kisumu Aero Interchange, Uhuru Kenyatta amejenga. So Uhuru Kenyatta alifanya kazi kila kona Kenya hii. So tunataka wale viongozi ambao wanaweza endelesha agenda ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Ndio maana tunasema ya kwamba we as JUBILEE Party tuko na Mheshimiwa Matiang'i na Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia His Excellency George Natembeya, kwa sababu tunataka Wakenya wapate haki zao namna walikuwa wanapata maendeleo chini ya uongozi ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Hiyo ndio msimamo yetu, na tunataka mageuzi, kwa sababu leo hii tunaambiwa 11 bilioni imepotea kwa eCitizen, na mtu hawezi kutuambia hii pesa imeenda wapi. Walimu wanahitaji mshahara, maskari waliahidiwa haipo, nurses waliahidiwa haipo.
Mambo ya elimu capitation haikuji. Mambo ya new funding haikuji. Mambo ya health sector imesambaratika. So everything imemess chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Ndio maana tunasema we as Jubilee Party tuko na kiongozi ambaye tunataka yeye achukue hatamu ya uongozi kwa ajili ya maslahi ya wananchi, sio kwa sababu Uhuru Kenyatta, ni kwa sababu sisi kama Wakenya tuliona uongozi wake chini ya uongozi wa Mheshimiwa party leader wangu babangu Uhuru Kenyatta Muigai. Tunasema we as Jubilee, kiongozi wetu ni Mheshimiwa Matiang'i pamoja na Mheshimiwa Governor Tanzania. Hao ndio viongozi ambayo wanaweza kubadilisha taswira ya uongozi ya taifa la Kenya. Kila kote tunaweza hesabu vitu mingi ambayo imefanywa. Ni juzi tu walikuwa wanasema oh, 88 billion sijui mama ya Kenyatta family. Nikajaribu kuuliza ule mama anaitwa Rose Dangote, sijui Dangote, sijui Dangote, inahusikaje na Mheshimiwa Uhuru? Inafaa Kenyatta family? Hahusiki. Expressway ilijengwa na 36 billion, 36 million na iko inaonekana. Wao wanatuambia pesa mingi ambao ukijaribu kupiga hesabu haingeni. So lazima tuambiwe kama tulitumia expressway 36 billion, wao ambao wanaongeza hiyo imetoka wapi? So Uhuru Kenyatta tunaweza hesabu vita alifanya miaka 2, tunaweza hesabu hayo ndio Uhuru Kenyatta amefanya. Miaka 7 tunaweza hesabu, miaka 10 tunaweza hesabu, miaka 5 tunaweza hesabu. So sisi kama wana Jubilee ndani tunasema ya kwamba candidate wetu wa 2027 na si mtu ya kusimama, tuna si mtu ya kusukumwa, mtu ambaye ako na agenda na tunajua kwamba anaenda kushinda, kwa sababu we have numbers, we have power, we have money, we have energy, we have brain, we have everything kufanya Mheshimiwa Matiang'i na Natembeya kuchukua uongozi wa taifa la Kenya, kwa sababu agenda wetu kama sisi wananchi. So ukisikiza Murathe akizungumza, Raila ni marafiki ya Mheshimiwa Murathe, hiyo tunajua. But agenda ya chama, sisi kama vijana wa chama, youth wa chama cha Jubilee, sisi tunatambua Matiang'i, tunatambua Mheshimiwa Natembeya katika mambo ya presidential candidate 2027. Na hata ukiuliza wananchi wamekubali ya kwamba viongozi wawili ndio wanaweza kubadilisha taswira ya hali ya uchumi wa taifa letu la Kenya, na Mheshimiwa Matiang'i na ndugu yake mkubwa Mheshimiwa Natembeya. So chama chetu cha Jubilee iko imara. Na hii nataka kuambia vijana wote mahali pote walipo wajipange, kwa sababu tuko na NDC ambayo inakuja tarehe 27 mwezi huu. Na ajenda pale ni kufanya vijana wadogo kama sisi kuchukua tamu wa uongozi, kwa sababu tunataka kubadilisha yale Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anataka. Ajenda Uhuru Kenyatta ni moja. Hii mambo ya kabila mbili kusunguka na uongozi, Uhuru Kenyatta alisema kwamba enough is enough. Ndio maana ukiona Uhuru Kenyatta ana support watu ambao wengine wanasema hawana baba yao julikani, hawana pesa, kwa sababu Uhuru Kenyatta anataka kiti isunguke, na isunguke, si mambo ya kusunguka tu. Anataka ikisunguka inasunguka kwa wakono, kwa mikono ambao wale ambao wako na agenda ya taifa la Kenya kama Matiang'i. Watu wanasema oh, sijui Matiang'i aliua watu, aliua nani? Hiyo ni kitu naulizanga. Ni nani alisudia Matiang'i akichukua bunduki akipiga naye mtu? Hakuna. Ni nani alisudia wakati Matiang'i alishika watu akapeleka River? Hakuna. So hizi allegation yenye haina miguu. Sisi tunataka kuona wale viongozi ya kwamba walifanya kazi, kwa sababu Matiang'i doketi yake alifanya mambo ya IT alifanya nzuri, education, interior alifanya, Natembeya pia hiyo doketi yake yote mahali imeweka, kuna mahali kuna dosari yote ambayo hata kudhulumu mwananchi haipo. So tunasema kwamba 2027 we as Jubilee Party tuko na candidate ambayo ni Fred Okengo Matiang'i na nduguye Mheshimiwa George Natembeya. So kama kuna mtu anafikiria kwamba tunataka Mheshimiwa Raila Odinga, sisi baba katika kwenye chama chetu ya baba kuna chama chake ya ODM na ODM iko na kwenye kwa broad base. Sasa itakuwaje watataka ama tena broad base? Sasa hatutaki kulia na hatutaki atataka. Sisi tuko na formula. Kama ni kuiba kura we have formula. Wewe angalia Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta amesaidia Raila Odinga na everything, na wanakataa kulipa agent. So sasa kama walikataa kulipa agent, bado tunataka tena agent kuja lia kwa chama cha Jubilee. Sisi tumejipanga. Wacha baba simama na ndugu yake mdogo William Ruto. Na watu ndio wajue kwamba sisi tuko na kura. So Jubilee sisi hatuna biashara na ODM. ODM iko na biashara na UDA. Jubilee iko na biashara na Jubilee, wana Jubilee na wananchi. Hiyo ndio msimamo ya chama chetu ya chama cha Jubilee.
Mjukuu, hapo tu kidogo swali kulingana na hiyo matamshi yenye chama cha JUBILEE ilitoa, na tukiona last weekend Caleb Amisi na Sifuna pia walikuwa wametoa almost similar message wakisema iwapo RAILA hatatoka kwa hii muungano na Ruto, watawachana na ODM na RAILA. So watu wanahisi kwamba kumbe Uhuru ndiye amekuwa financier wa Sifuna, hii matamshi yote amekuwa akifanya.
Siku zote ndofu ni kuu, na ukijaribu kukimbizana ndofu ama kulingana na ndofu, matako yako ndio itapasuka. So Uhuru Kenyatta ni ndofu, hiyo ndio kweli ya mambo. Waruke juu. ODM